Labda Johola yupo kule, lakini kule hayupo Johola, kule kuna Shanawi, alafu kule kuna Muhammad Trezeguet, alafu kuna Ima Mashur, hao wote hatari. Kuna kina Mohamed Yane kule hayuko Johola. Kwa hiyo nadhani malipo ya maneno yao yamelipwa jana.
Kwamba walisemaje?
Sio sema tengeneza dozi kwa sababu ya Mwarabu zile sita. Sasa wewe Johola anamtemea depo, ile depo si la polisi si la nini, afunge goli wanamtaka wanamsema. Leo nani beki anaenda kumwachia yule mtoto Okelo, anakimbia kimbia anamwona amana. Watu wanasajili watu wa mpira. Na mimi niwafunze Simba tumepata mafanikio kwa haya mashindano kwa sababu tunaheshimu tunaocheza nao wote. Alafu la pili, unapokutana na timu ambayo ina quality zaidi yako lazima uwa respect, usiwaone kama wale ni wapumbavu.
Kwa hivyo Young Africans walienda pasina kuwaheshimu wapinzani wao.
Wana wachezaji wa kawaida afu wanajitia thamani. Yaani ndio kosa lao kubwa hilo. Yaani wachezaji wao wa kawaida afu wanajitia thamani. Sasa ile ni kosa, na lile kosa litawaadhibu maisha yao yote, kwa sababu uwezo wa wachezaji wao ni mbingu na ardhi, na wachezaji wa National Ahli hawafanani. Sasa kama umezoea kuchukua mchezaji kutoka Singida Black Star kwa mkopo au unapewa pewa, alafu utegemee kwamba utamfunga mtu ambaye katia bilioni 8 kwa mchezaji mmoja, tena mchezaji alikuwa anacheza klabu kubwa, hiyo ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Ndio maana umeona mchezaji mkubwa kaamua mechi, Mohamed Trezeguet. Wao wakina Depo kwa sababu amechukua kwa mkopo la Okello, wamepeana peana kwa sababu rais wa Viper ni Yanga, madhara ndo yale. Na uhakika wangechukua wachezaji wenye quality, mechi wangeenda kuiamua jana.
Kwa hiyo Young Africans inaenda kufeli tena kwenye usajili. Depo pamoja na Allan Okello na kina Damaro ndani.
Wachezaji wao wana matangazo mengi sana.
Wanatangaza.
Ndo wana matangazo mengi sana, na niwasifie wachambuzi wanaowapa riziki, wazidi kuwasifia waishi, sababu duniani tumeumbwa kutafuta, kutafuta kuko kwa njia nyingi. Kuna wachambuzi wanaishi kwa sababu hiyo, wawape hela tu ili mradi wachambuzi waishi, lakini ukweli unakuwa kwenye pichi. Mchambuzi kwa jukwaani, kiongozi kwa jukwaani, mipango iko jukwaani, wachezaji 22 wako kwenye pichi. Pale ndo unapoamua uwezo wa mchezaji na mchezaji. Sasa hilo ndo limewahukumu, na bado wazidi kujifunza, kwa sababu nimeona kauli zao, tumefungwa Misri tunakuja kushinda Zanzibar.
Guantanamo wanasema gereza.
Basi kama Farabati ulimdhulumu goli, National huwezi kumdhulumu
Lakini jana wanasema goli zote zile zilizofungwa ni offside.
kwa akili yao, kama walivyojipa kipaumbele kwamba Mashujaa na Al Ahly ni sawa, basi yale magoli offside. Hiyo hiyo akili yao, kwa sababu akili ya wananchi, Al Ahly na Mashujaa ni sawa, Johola na Shanawi sawa, na kweli magoli yote ya offside ni sawa, ila kama una akili ya mpira yale magoli safi. Ndio maana baada ya yale magoli, golikipa wao Djigui Diarra alipiga goti akatapika kama anaumwa kipindupindu. Kwa nini alipiga goti akakupinga? Kwa nini lile goli la kukevu alikubali mpira uende kati?
Hivi Djigui Diarra ni yale ni makosa yake ama safu ya ulinzi
Sasa hivi anafanya makosa mengi, nahisi kama vile kashachoka kuishi katika ile klabu ya mipango, kwa sababu kama goli la kwanza, goli la pili siwezi kumlaumu. Lile goli hatari, goli zuri. Goli la kwanza mpira uko mikononi kwake, unaenda unamtoka. Hata mechi ya Senegal na Mali, goli kama lile kafungwa. Sasa sijajua yule babu kafa ambaye alikuwa anamfunga booster kiunoni, sijajua. Inawezekana yule mzee kafa. Sababu magoli yale hawezi kumfunga kwa Mungu. Hata mechi ya Senegal na Mali kama vile kafanya sio ametolewa kwa mashindano. Goli jepesi kabisa, mpira uko mkononi kwake unamtoka na unaingia golini. Jana ule mpira kaenda kaugusa kabisa, mpira umeenda kuingia golini. Labda ule mzee kafa. Na kama jafa basi yule mzee anaumwa. Hana nguvu ya kufanya kazi.
Ya kumsaidia?
Sababu yule anakuwa na mabusta. Mabusta anamlinda. Kila sehemu anaruka na mabusta. Kwa hiyo inawezekana mabusta amekufa, wamtafute mzee mwingine, wapo wamfunge booster. Lakini kama kiuwezo ni golikipa kawaida sana.
Unazungumziaje kosa la Israel Patrick Mwenda kumwachia yule mchezaji wa Al Ahly? Anaruka yeye anainama chini.
Sio kosa.
Sio kosa lile.
Mohamed Trezeguet urefu wake wa kwenda juu, futi zake na Mwenda, Urefu wa Trezeguet na urefu wa Mwenda. Urefu wa Mwenda sawa sawa na kiatu cha Mohamed Trezeguet.
Lakini Israel Patrick Mwenda hajamgasigasi.
So hajamgasi kwa sababu urefu wake sawa na kiatu cha Mohamed Trezeguet. Ndio maana Mohamed Trezeguet alisimama tu akapiga ule mpira. Kwa sababu Mwenda ni mfupi. Huwezi kuwa andunje ukamuini mtu mrefu. Labda ufanye mipango. Ndio maana jana kwa dakika chache nimeangalia beki ya Chani iliyokuwa inasifiwa ya Chani, ambayo ile beki imesifiwa mpaka kwa president Ikulu, beki ya Chani, Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca, beki ya Chani.
Beki
Kama tumemzuia Nigeria, wachezaji wanacheza Ulaya, kama tumemzuia Morocco, beki ya Chani. Kumbe wamesahau kwamba mbele ya beki ya Chani kuna Mabula, kuna Novatus Dismas Miroshi. Wale ndo wanapunguza makali ya wale watu wasije upande wenu, ili beki zenu zenye madhaifu zionekane bora. Jana Miroshi ya kuwepo wala Mabula. Jana alikuwa Duke Abuya na Kamalo, si Kamalo, Damalo. Kwa hiyo hawa hawaendani na Miroshi wala Mabula. Ndio maana umeona beki ya Chani jana imeruhusu goli 2. Kwa hiyo tuambie bado wajitafute, bado wajitafute. Kuna nafasi inabidi lazima wakubali kwanza, mkubwa anakuwa mkubwa tu. Na kwenye mpira sio kucheza sana kumiliki ball position wewe na ndo unaenda kwenye hatua inayofuata. Sasa hivi ujue hatua hii kutoka hapa kwenda robo ni zinatakiwa timu mbili kila kundi. Kuna timu nne zinatakiwa mbili. Unacheza kwa malengo. National wamecheza kwa malengo kutokana na ukubwa waliokuwa nao. Wale wamecheza kitoto. Okello anakimbia sana aonekane. Depo anakimbia sana aonekane. Damalo ametumia nguvu nyingi, Waarabu wamempa dakika 30, Lejeta ikafeli, wakaanza kurelax. Sababu kwa dakika ya kwanza mpaka 30 35 Damalo alitumia nguvu ya ugali wa sembe wa dona. Dona lile jeusi lile. Katumia nguvu zake. Waarabu wakawa wanadonyoa tu, wana relax. Baada ya dakika 35 na kuendelea kakata moto kwa sababu nguvu nyingi kuliko akili. Pale ndo sasa wakina Ima Bashir wakaanza kufanya kazi.
au kocha
Hajakosea. Na mwenyewe alikiri mwalimu kwa bahati nzuri kabla ya mechi. Nacheza na timu bora. Tutajitahidi tupambane lakini hatutopata matokeo.
Kusema hivyo.
Alisema mwalimu, alijua.
Alisema hatutapata matokeo.
Alisema kabisa timu tunayo ni timu bora, tutajitahidi tupambane lakini kupata matokeo itakuwa ngumu. Na alijua kwa sababu wachezaji wa quality ya alokuwa nao yeye na wa timu pinzani tofauti. Labda iwe Mwenyezi Mungu tu, Allahu yala, Mwenyezi Mungu asaidie. Kama umeamka asubuhi ukaokota hela mlangoni, so kama ndo benki imekuja imekudondoshea, sema kama bahati. Na labda itoke bahati. Lakini kiuwezo sasa wa kimanagement, wa kitimu na benchi la ufundi, National hawezi kufananisha na mwiko nyuma. Mwiko nyuma wako nyuma sana. Hawawezi. Kwa sababu mwiko nyuma kwanza wameanza kujitia ukubwa kwenye klabu yao, wao wana thamani kuliko National.
Bilioni 100.
Bilioni 100 na asiye mashahidi walisema. Sawa. Sasa ushawahi kusikia National kuna siku anataja utajiri wake? Kama bajeti yao ya mwaka bilioni 78. Bilioni 78. Tena kwa hata ukiambiwa wewe unaweza ukaamini kwa sababu kuna mchezaji mpaka bilioni 8 kasajiliwa. Leo mwiko nyuma analia mchezaji apewe bure na Singida Black Star.
Mchezaji gani?
Damalo na Chakei. Jamaa akaona mtachukua wawili bure haiwezekani, chukueni mmoja. Chakei karudi. Au Chakei yuko wapi? Walitaka free agent, free bot. Walitaka free bot. Yani wameshindwa sababu wamesema hatuwezi kuwapa wachezaji bure wawili hata kama timu ya baba. Na hiyo timu ya baba haiwezekani. Huu mpira lazima mtoe chochote, chochote hawana. Kwa hiyo Damalo nataka kubali
Nyie mnajisaulisha.
Kwa nini?
Wachezaji wawili wametokea wapi?
Si hatujapewa mchezaji bure na Singida Black Star.
Singida Black Stars kwenye taarifa yake amesema tumewapa Simba Nickson Kibabage bure.
Kama kuna ushahidi wa Simba kupewa mchezaji bure na Singida, watoe hapo mbele. Mbona ile barua ya ile iliyotengenezwa na yule Masanzo si Masanza baadaye alikanusha. Pale kuna siasa ya watu kusema kwa sababu ya kuichafua klabu. Nickson Kibabage ana mkataba na Singida, ana deni na Singida. Na kesi kwa shirikisho, nendeni shirikisho mkaulize.
Anawadai Singida, mkataba wake umevunjwa. Wamefanya vitu vya kiuni, ndio maana Kibabage aliwapeleka wale, aliwapeleka TFF. Kibabage kaondoka Singida akiwa free. Yeye ndo anawadai Singida. Jonathan Sowah wao wenyewe wamekiri uwanja wa Airtel wa Singida Black Star. Mohamed Dewji ni nani kwenye Simba? So rais wa Simba. Wao wamekiri kwamba Mohamed Dewji katia hela kwenye uwanja wa Airtel wa Singida Black Star. Mohamed Dewji na baba make sasa hivi hatajwi mtu mkubwa, wote Wanyaturu.
Watu wa nyumbani.
Soa gharama yake na gharama ya kuchangia uwanja wa Airtel na Soa, gharama kubwa iko wapi? Tajiri kati ya hela kwenye uwanja wa Airtel. Leo Soa sisi tumepewa bure. Ndio maana nasema katika watu wanaejua Singida au wanaizungumzia Singida kwa mambo mazuri, Masanza mtu wa saba. Kazi yake matajiri wamekaa wanaongea kuhusu Singida Black Star. Yeye yuko mlango wa uwani tena wa jikoni anasubiri vyombo akaoshe kwenye kalo. Kwa hiyo yeye asubiri kulishwa maneno, asiongelee taasisi kama Simba maneno ya ajabu. Si hatujapewa mchezaji yote na Singida Black Star bure.
Kwa hiyo Young Africans ndio wamepewa bure.
Wao ndo wanakula slope, ndio maana Marouf Tchakei wamefeli amerudi.
Haya sasa Shabani wanageuza nao tena Guantanamo pale. Wanaweza kupata chochote kitu.
Kwa bahati mzuri si Waarabu National. Sisi Waarabu National Ahli. Hata Zanzibar ni mji wa Waarabu. Kwa tunaenda nyumbani. Yaani ukienda Zanzibar hata ongea yao ya Kiarabu. Zanzibar guest wanaitafuta. Na wamejenga sababu ya watalii tu. Wanaitafuta.
Nini?
Kwa sababu guest Zanzibar wanaitafuta. Tena iko mwisho wa mji, ule mji wa Arabu. Watu ambao wananuni. Ukienda Zanzibar mambo kila unapopita unakuta watu Qur'ani, watu wanapiga dua, kila unapoenda Zanzibar. Kwa hiyo Waarabu wa Misri pale wanaenda nyumbani.
Young Africans wamefungwa lakini wana matumaini makubwa kwamba pale Mwarabu hawezi kutoka na lazima arudishe pointi zote tatu kwa Young Africans.
Lazima wawe na matumaini. Hawawezi kukata tamaa kwa sababu wanaenda kushindana, lakini katika kushindana kuna mawili, kushinda au kupotea. Ila kwao wao kushindwa kwa asilimia kubwa kuliko kushinda, kwa sababu quality ya wachezaji wao na benchi lao tofauti na quality ya National Ahli. Sisi tuna quality na National.
Guantanamo watoke.
Sisi tuna quality na National, ndio maana tuna share matokeo. Wakipata sare tunapata sare, tukiwafunga wanatufunga. Sisi walipokula wao gongo mbili, sisi pale tumepata sare. Yaani huo ndio ukubwa wa mpira sasa. Yaani hatuongei kwa sababu tajiri kasema ili kesho niende alipe hela ya watoto wangu shule. Tunaongea kwa vitendo. Sisi nchi ya Misri tumefanya makubwa mengi. Sisi tumemngoa bingwa klabu bingwa Afrika, Misri Zamalek. Kabla National hajawa mkubwa kama hivi alikuwa Zamalek. Tumemngoa. Kwa hiyo si heshima yetu kwenye mpira ni kubwa. Ndio maana unakuta hata tunapocheza na hizi timu wanaweka akili zao sana kuhusu sisi. Sasa uwanja wa Amaan Complex, National wanaenda nyumbani. Sababu
National anaenda nyumbani.
Pale si mji wa Arabu. Hata ukienda magofu ya Misri ndio yale kwa Zanzibar. Ukitaka nuni kutoka Zanzibar au Pemba, uongo. Sasa wewe ushaambiwa wewe nyuma mwiko wana nuni hao. Wewe ushaambiwa timu nyuma mwiko. Sasa mwiko nyuma kuna nuni hapo. Si hamna nuni hapo. Nuni ziko Zanzibar. Kwa hiyo tukutane Zanzibar inshallah tarehe 31 30. Mwenyezi Mungu atupe kila laheri, ila sisi tunawatakia kila laheri ndugu zetu National Ahli, sisi na National familia. Ndio maana tulimpeleka mpaka Luis Jose Miquissone.